Natamani tuzungumzie leo Chama ameondoka katika klabu ya Simba Sports Club. Kwa upande wenu ni pigo kiasi gani, lakini pia kwa upande wenu mnadhani ni kitu gani kimepungua katika klabu yenu ya Simba Sports Club?
Sawa sawa, nakushukuru sana, swali zuri sana, swali ambalo lilisambaa mji huu ama Tanzania hii kugonga vichwa vya mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, na muda niseme ni Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Sijui umenielewa? Niseme tu kwamba wakati mwingine huwa wafalme wanatengenezwa, eh? Unafahamu eh?
Na mafarao wanatengenezwa.
Ehe. Sasa kama wafalme tunawatengeneza, ufalme nao unakufa, eh? Unafika mwisho, eh? Lazima ili ulitambue. Kwa hiyo sisi tu tuangalie ni namna gani tunaweza kwenda kuwatafuta kina Chama wengine. Hizi falme zilikuwepo nyingi sana. Falme moja naikumbuka leo, umenikumbusha kijana. Kuna mtu mmoja anaitwa Patrick Mutesa Mafisango. Huyu mtu alituletea falme kali, tukawa tunaona kwamba tumemaliza, lakini Mwenyezi Mungu akatuambia la hasha, hapana, huyu mtu namhitaji. Akamchukua kwa lazima. Sisi ilikuwa tunamhitaji na yeye Mwenyezi Mungu akasema mimi namhitaji zaidi. Falme ikaja ikatengenezwa nyingine, falme Emmanuel Arnold Okwi. Umeelewa? Hii ilikuwa falme ya pekee kabisa. Watu wakadhania vipi? Na hivi vitu huwa nikwambie, sisi wanatusubiria tunyonye sana utamu alafu ndo wachukue. Tulishanyonya sana utamu kwa Emmanuel Arnold Okwi wakachukua. Sijui umeelewa? Tulishanyonya sana utamu kwa mtu mmoja anaitwa Juma Kaseja wakamchukua. Sasa sisi tumenyonya, niseme tu wamechukua mshangazi. Wamemchukua mshangazi. Sasa basi nitaka nikwambie wana Simba kwa ujumla na wana washabiki wa Simba na wanachama, sijui umeelewa, wakae watulie. Kwa sababu kitendo cha kwanza viongozi kukaa na kujadili na kuona kwamba kama yeye Chama imefika muda itoshe, inatosha. Tusije tukaenda mbele zaidi tukaachana vibaya. Sijui umenielewa? Sasa kama imefika hatua ya kuachana kwa wema, watu waachane kwa wema. Sijui umenielewa? Kama huyu Chama hakuwepo Simba na akaletwa yeye Chama, akatengenezwa, ufalme ukatukuka. Sasa hivi ufalme wake umekufa, mwache aende. Tutaenda kutengeneza wafalme wengine wakubwa, tunaenda kutengeneza wafalme wengine wapya, tunaenda kutengeneza wafalme wenye sura nyingine, sio ya Chama. Unamkumbuka Chama wakati anakuja? Kaitafute picha yake, alikuwa na virasta havina rutuba kidogo. Unaelewa ninapokuambia alikuwa na virasta havina rutuba? Yaani Chama wakati anakuja hapa kutoka kwao Zambia, alikuja hapa zile nywele sijui kama unaweza ukatia chanuo likanyanyuka.